Hey dears, it's again Malkia, karibu sana kwenye ukurasa wangu wa mapishi. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza orange cake nzuri na tamu sana, tam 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 ya kusimulia, na unaweza pia ukatumia kama recipe ya biashara yako, na ni nzuri, I tell you, ni tamu na you'll never regret. Unaweza pia ukatengeneza nyumbani kwa ajili ya kuenjoy. Kwenye mashine yangu ya kuchanganyia keki nitaanza kwa kuweka bata, alafu sukari. Vipimo vyote nitaandika hapo kwenye description box. Tutaanza kwa kupiga na spidi ndogo, kisha baadaye tutaongeza ili ichanganyikane sukari pamoja na bata yetu mpaka iwe nyeupe, fluffy na sukari ilainike vizuri kabisa. Sasa siri mojawapo ya kupata keki nzuri na moist ni kupiga bata muda mrefu ili iwe laini na ile keki isagike vizuri, I mean ile sukari isagike vizuri. Ukipiga bata kidogo, matokeo yake unakuta keki haiwi imechambuka kiasi unachokitaka. At one point wakati unapiga utastopisha mashine yako, kisha utakwangua pembeni, afu utarudisha mashine yako na utachanganya mpaka iwe fluffy kabisa na nyeupe kama unavyoona, kama mimi hapa. I tell you, kama nilivyosema hii recipe ni nzuri sana. Baada ya kuona imekuwa fluffy, sasa tunaanza kuweka mayai na tutaweka yai moja moja kwa step. Haya ni mayai 6. Kwa tutaweka moja linachanganya kama sekunde kadhaa, tunaweka lingine. Hii ni step muhimu sana unavyopika keki. Ukiweka mayai yote mchanganyiko kwa pamoja, mara nyingi it tends kuwa haijichanganyi vizuri na haijipi hewa. Matokeo yake keki yake kwa haitachambuka kwa kiwango ambacho utakitaka. Kwa ni vizuri ukawa unaweka yai moja moja, yai moja moja na hivyo mpaka umalize mayai yote. Hapa nimeweka maganda ya chungwa ama orange zest. Yale maganda ya nje ya chungwa nimeya grate. Tutachanganya tu na mwiko kama hivyo. Na sasa tutaanza kuweka unga kidogo kidogo. Hatuweki unga wote kwa wakati mmoja kwa sababu unaweza ukashindwa kuchanganya vizuri na ukabaki na mabunyebunye ya unga yatakayopelekea keki yako sehemu nyingine kuwa ugali, sehemu nyingine kuwa imechambuka. Kwa hiyo ili ichambuke vizuri ni vizuri ukatumia mwiko ama hata kama ni mashine, lakini ukaweka kwa kiwango kidogo kidogo mpaka ukamaliza. Kwa hiyo mimi nitakuwa naweka unga hapa, nitaweka awamu mbili, afu baada ya awamu mbili nitaweka na juisi ya chungwa kama hapa unavyoona. Kwa hiyo nitakuwa naweka unga afu juice, unga alafu juice. Kwa hapa tutachanganya. Mimi nimeopt kuchanganya na mwiko kwa sababu inanipa space nzuri ya kuchanganya vizuri na unafika mpaka chini, kwa sababu ukiangalia mchanganyiko wetu sio mwingi sana. Kisha nimeweka na flavor ya vanilla, na hiyo ni option, lakini kama una flavor ya chungwa pia unaweza ukaweka. Tutachanganya mpaka ichanganyikane vizuri na uone amna unga, na kisha usichanganye sana kupita kiasi. Baada ya hapo tutaweka kwenye makopo yetu ambayo tumeandaa. Nimetumia kopo la nchi 6, yote matatu nimetumia makopo matatu ya nchi 6. Nimehakikisha nimepaka bata na unga, alafu nitabeki kwa moto wa 170 kwa dakika 40. Baada ya dakika 40 keki yetu iko kama hivi. Moja ilimung'unyuka hapo kwa sababu it's so moist, ni nzuri sana. Na nikaacha ikapoa. Baada ya kupoa nikaa naweka layer moja, alafu nanyunyizia orange syrup. Orange syrup nitawaelekeza hapo kwenye description namna nimetengeneza. Baada ya hapo nikapaka tu butter cream ambayo nilikuwepo nayo extra ndani, na nitaitengeneza kama naked hivi, lakini naked yenye upinki, maana ndo butter cream niliyokuwa nayo kidogo tu ili kuleta ule rembo, tukikata iwe nzuri. Baada ya kukata ni kama unavyoiona hapa orange cake yetu, see how it is. Sasa harufu yake, sasa ladha yake. There is no way utampikia mteja ataacha kupenda. Ninatumaini utapenda, na nikuombe kabla hujaondoka kwenye ukurasa wangu, hakikisha umesubscribe, umecomment, umeshare, umemtumia rafiki yako ili uendelee kuona recipes nyingine nzuri nzuri. Bye.